So ladies and so guys, I'm just here and guys, let me tell you something. What I've seen today, my friend. Mimi nilikuwa huko Bomas of Kenya. Actually, this is my first time. But guys, I'm totally disappointed about Kenyans. Ni kama Wakenya wajielewi. I'm sorry to say this, but Wakenya wenye walikuwa huko Bomas of Kenya, I'm talking, allow me to talk between Morara Kebaso and this Kasmuel sijui Mkoo. Me, you know, I'm not, sijakuwa nikikaa Kenya. Sijakuwa nikikaa Kenya guys. So sijui, I don't know much. So mimi nilienda tu kufanya shughuli zangu kule Bomas of Kenya as a journalist. Acheni niwaambie guys. Ile mambo yenye huyu ni Morara alifanyiwa hivyo. Lakini guys, I don't like politics na mimi sijui mambo na politics. But guys, mimi ile kitu yenye naweza sema, Sijui ni kwa nini huyu mwenye mnamuita sijui Kasmuel sijui Mkoo, I don't know why he was allowed to enter Bomas of Kenya na mpaka he was allowed to give out his speech. But ukiangalia hii side ingine, Morara Kebaso, oh my gosh, he was not even allowed kutoa maoni yake. He was denied from entering sijui, hey. Guys, mimi nimeona Morara alikuwa akufe leo. Guys, Morara amechapwa na hizo viti za Bomas of Kenya. Watu hawaku Ai, manze unaweza ona watu huku nje wanakupenda but hawakupendi. Ndio maana nawaambianga my friend, be very careful and be ready for everything. Morara, my friend, wacheni niwaambie. My friend, wacheni niwaambie tu kweli. Mi niliangalia Morara akichapwa hivyo, nika nguvu ya kumrekodi ikapotea kabisa. You have, guys, nilikuwa live nikiwa huko. Na huko sio mchezo. My friend, watu walikuwa wamelipwa mapesa. Kuna hata record live ya mwisho nikiend video. Nilienda kule. My friend, mi pia nilikuwa nichapiwe huko. So mimi unajua mimi natakanga kucapture ile kitu yenye Wakenya wanaongelelea. So niko pale, kuna MP fulani alikuwa anapea watu wa nini hiyo akaunti yake pesa. Mi nikaenda nikarekodi kitu. Nikiambia watu, guys, angalieni hizo ni pesa, huyo ni MP, sitaki kumtaja jina, nikawaambia huyo ni MP wa mahali fulani, ndio hizo pesa anawagawia. Imagine guys, hata wamama walikuwa wanapewa 150. Imagine 150 ndio inafanya useme yes, Gachagua must go. I was totally sure. Guys, Bomas of Kenya ilikuwa ni kama ni drama, ni kama ni video. I'm tired. Guys, hii kazi ya journalist, my friend, I'm telling you, is not that easier. Guys, achani niwaambie, mi nilikuwa nimebebana na stand yangu. Stand ni mzito. Niko na kamera, nilikuwa na kamera mbili juu. Nilikuwa nimesema kamera moja ikiisha nichukue hii ingine, but I was not able. Lakini let me tell you something. Watu walinivamia. Wakaniuliza, kwa nini unatuchukua video? Kwa nini? Hata karibu simu yangu iende bwana. Nikawaambia no, I'm a qualified journalist. I am not allowed to take someone face without even his or her permission. Nikawapea simu, nikawaambia kindly, can you check whether you are in my gallery? Haki ya Mungu, wenye walikuwa kwa hiyo live yangu. We, guys, wachani niwaambie, watu walikuwa, haki ya Mungu, huko kulikuwa na wakora. Wewe unasema nini? We, sijawahi ona hivyo tena. Watu walicomplain. Tukipatana tu na watu wa kuwa interview wanasema people were paid, sijui whatever, goons. Hey, my friend.
Lakini ile kitu mimi nilijionea, my friend, unaona Morara Kebaso. Walai watu wenye wanakuambianga wanakupenda hawakupendi. By the way guys, wacheni niwaambie, Morara Kebaso ndio alikuwa target leo. My friend, hakuna mtu, mbona hakuna mtu mwingine ameletewa vurugu kama Morara Kebaso? Mbona? Ah, ah, guys, by the way, mimi nacheka juu it was fun. It was fun to me. I've never ever seen something like that in my lifetime. I have not been in Kenya, guys. You have to understand me. Haki ya Mungu, Morara angeuliwa. Mi nimeogopa wa Kenya, wewe. Sasa Morara ni kama alikuwa anafikiria itakuwa tu vile ilikuwa pale Milimani Logo. We, nikashindwa hawa Wakenya wenye wamechapa Morara hivyo ndio tu wale Wakenya wenye walimsindikisha mpaka kwake, mpaka wakaenda kulala kwake. Eh? My friend, let me tell you something, Maina. Mimi hata ile kitu yenye nasema, kindly hizi vita ziache. Juu guys, tukiendelea hivyo Kenya kutakuwa na vita na hazitasaidia mahali popote. Unajua we journalist ni sisi tutakuwa tunafaidika. Simu inaenda unanunua ingine, kamera inaenda, mastandi zinaharibiwa unanunua tu zingine. Yo, juu guys, for real. Guys, msinitusi kwa sababu mimi sijawahi ona. Mi hata ilibidi ni cut ni end hiyo live, ni zubae niangalie vile Morara alichapwa mpaka hapo nikaingiza baridi ya kurekodi watu. Sasa hata mimi nashindwa. Gachagua na Ruto wanapigania nini? Gachagua, unajua mimi I don't like politics, lakini saa hii nashindwa. Sasa hata Gachagua mkimutoa, ndio watu wenye walizikangwa huko Shakahola watafufuliwa. Ndio watu wenye walitupwa na huko nini Kware watafufuliwa, na tunajua ni nani alifanya hiyo kazi yote. Angalia siku ya maandamano ni watu wangapi wenye wameuliwa. Juzi mumeona City Mortuary wakikataa hata mili kwa sababu City Mortuary imejaa unidentified bodies. So manzi, mimi hata naona tu wapewe, hata kama watakuwa wezi zaidi, wapewe tu hizi miaka zenye zimebaki wamalize. Kama sio hivyo watoke tu wote, na hata wakitoka guys, tutafanya nini? Tutarudi tena zero. Hawa watu wamekuwa wezi, wametuibia sana. Hawa watu unajua nyinyi hamjuangi siri. Watu wako na manyumba huko Qatar, Saudi Arabia, Germany, ni wapi tena? UK, US, USA. Watu wako na manyumba huko na nyinyi, hey, nyinyi mko hapa mkipigana, sisi ndio wajinga. Wachaneni na hawa watu tu wamalize 3 years. 3 years tu ndio zimebaki, alafu tutawatoa. Alafu guys, by the way, mimi nataka mniambie, kwani huyu Kasmuel McOure na huyu mwingine Kebaso Morara, how are they related? Ndio wanasimamia majenzi ama kunaenda aje? Juu mimi sija lakini mimi nikajiuliza kwani huyu Kasmuel McOure ndio mkubwa kuliko Morara Kebaso ama kunaenda aje? Juu that guy, he was allowed to enter the Bomas of Kenya and to give out their opinions. But Morara Kebaso, ai, Wakenya wacheni hiyo mchezo yenye mko nayo, walai sio poa. Kama mumeamua amueni, tangazeni msimamo. Hata afadhali mimi sijui hawa ni akina nani, sipendi mambo ya politics. Lakini hii kudanganya mtu mnampenda. By the way, wacha niwaambie nani, Morara Kebaso alikuwa na right ya kwenda Bomas of Kenya. Ako na Aki guys, najua mtanitusi, lakini it's okay. Mimi what I'm saying, nasema hivi Morara ako na right ya kwenda Bomas of Kenya, right? Is he not a Kenyan?
He's a Kenyan by birth, by registration, by whatever. So he has the right to go there. What happened now? He has the right to give out the speech. Free, remember the freedom of speech. It is in the constitution. Walai wenye mulifanyia Morara. Morara na wewe, aki Morara, ulikuwa umebakisha kidogo hivi. Goons were paid to kill you, to harm you, to hata uko afadhali sana gari yako. Yaani hata Morara surely. Mbona Morara alikuwa ameenda na hiyo gari ya kuinject? Si hata angeenda na gari ingine. Surely hiyo gari ingeenda iharibikiwe huko, tungeanza kuchanga tena. Mimi I personally, mimi hata sijui ni napenda Kebaso ama napenda MCOURE. Juu hata I don't know them. Huyu Kebaso ndio naona akisemekana yeye ndio atakuwa preso 2027. Unajua hawa watu wa politician wote wanakuanga hivyo, wanadanganya mtu, wanadanganya mtu. Angalieni vile Ruto aliwadanganya. Mimi nitatenga, nimetenga, We mama wa boga, mama wale vijana wa bodaboda walidanganywa wakaingia kwa box. Saa hii wanalia. Sasa Kebaso pia yeye hata wadanganye. Akiwa politicians wote. Mimi I personally don't like politicians at all at all. We, look at what they did to Kebaso. Yani mulikuwa mnamutoa. Na by the way leo ndio Kebaso alikuwa arudi pale Milimani Law Court. Si kesi yake ilikuwa leo. Lakini yeye sijui kama ni akiwa Kenya si mko na vitu huko. Munadanganya Kebaso, Kebaso. Morara tupatane, tupatane. Unajua kwanza Morara ndio aliambia watu wametoka KICC. Unajua hii kitu impeachment ilikuwa ifanyike pale KICC. So I don't know what happened. Ndio wakashift wakaenda Bomas of Kenya. Morara akaenda akasema tupatane Bomas of Kenya, they have shifted. Jamaa zile, lakini by the way guys, in real sense Morara angefaa kuchapwa. By the way wamekosea. Aki majensi nyinyi ni fake. Majensi nyinyi ni fake. How can you dare? Yani Morara alichapwa mpaka akakaa hivi akasema ni kama aki hizi politics ni tamu. Morara alisema mkitaka kuniua muniue. But I really like the guy. He is very courageous, confident. But anyway guys, justice for Kebaso Morara. Watu wote wenye walishambulia Kebaso, mjue tuko na recording zenu. Now we are coming for you one by one. By the way guys, we have to fight justice for Morara Kebaso. Cyprian ataambia nini watu? No, by the way mimi sicheki kwa matanga, but it was fun for me. Mimi hata anyway, it's okay guys. It's okay by the way, justice for Kebaso. We, mimi sitaki mtego. Hata afadhali ya Kebaso angevaa tu mask wasimjue. Mimi mambo ya marafiki nimewachana nayo, hakuna, ni fake. Bye bye guys.